Nyinyi vijana nataka niwaambie, mambo ya kuja kupiga makelele kwa mkutano mimi sitaki. Msikie vizuri. Sijui kama tunaelewana. Sisi tumekuja hapa kupanga mambo ya maendeleo ya Meru. Mambo ya barabara ni ya muhimu, ni kweli ama si kweli? Mambo ya kilimo ni ya muhimu, ni kweli ama si kweli? Mambo ya stima ni muhimu, ni kweli ama si kweli? Kusomesha watoto wetu ni muhimu, ni kweli ama si kweli? Tabia kama hii mimi sitaki tena. Kwa mkutano ya rais mimi sitaki watu wa kupiga makelele. Ninyi mnasikia? Hii ni kukosa heshima. Mimi nataka kila kiongozi apatiwe heshima. Na mimi nataka niwaambie hivi. Sikizeni vizuri. Watu wa Meru tunaelewana? Kuna siku nyinyi wananchi mtakuja kuamua. Mtu akifanya kazi si mtamuendelea aendelee na kazi. Mtu akikosa kufanya kazi si mtamfukuza aende nyumbani. Iko nafasi ya uchaguzi saa hii. Vijana tafadhali, mimi nataka niwaeleze tabia hii ya makelele ni mambo ya Azimio na ni maneno ya ODM. Sisi hatutaki mambo ya ODM katika mkutano ya UDA na mkutano ya Kenya Kwanza. Nyinyi mnanielewa?
Kwa wale wote ambao wamekuja hapa, mwenye ameongea tu mambo ya Wajackoyah labda ni mbunge wangu na governor. Wengine wote ni bure tu.
Yeye ati anaenda kwenda pahali marais wanakaa ati akae. Yeye ni rais ya nchi gani? Hakuna mtu amemchagua. So we are also encouraging bad habits. Who is he in Kenya? We talk to him as who? He's just an ordinary citizen. Lakini kama ako na matatizo ya kibinafsi akuje tumusikize.
Watu wa bangi mko? Bangi eh? Bangi ya! Kumba nina zenu.
Hii Kenya hii imeharibika kwa sababu wananchi walikuwa wanakunywa pombe na viongozi wanakunywa pombe. So hakuna mtu ya kuangalia, kila mtu ni mle. Viongozi ni walevi, raia ni walevi. Sasa mimi nauliza nyinyi, rais wa Kenya, naibu wake hawakunywi pombe. Hii watoto wetu watamalizwa na pombe tukiwa tunafanya kazi gani? Na mimi naomba kanisa pia mtusaidie. Talk to our young people, tuambie maana ya kukaa sober.
Haya basi. Haya, asante, asante, asante. Ala, oamune. Oboiboi. Otache president. Kabisa. Kobirchi komie. Bas, Your Excellency, konilinde. Matakai nonyun yu.
Hatutaki mchezo.
Wakinyamba
Tunanosha. Kuja kujua kwa nini kichwa yako haina nywele.
Hii ni kukosa heshima.
Upara tu peke yake, sijui kwa nini nywele ya mei kwa kichwa yake.
Ala.
No, stop it.
Milioni 500,000 shilingi laki 500, shilingi 500,000, 500,000 kila jamii.
Maana.
Ati? Eh? Oh, ile iko kwa magari.
Na mimi nawaonya Wakenya kama mzee wenu, mimi nawaonya, mimi nawaambia sasa, msicheze na kura yenu, msicheze na kura yenu nyinyi, msiuze kura yenu.